Mwananchi katika maisha siku zote anahitaji mambo kadhaa. La kwanza, anatamani kupata utulivu na amani ya nchi yake, yaani maisha yake yawe na amani na utulivu. Kwa hiyo chama kwanza kinatazamwa kwa namna kinavyoweza kujenga amani na utulivu wa raia wake. Lakini pia mwananchi anatamani kuona mabadiliko ya kimaisha, eneo analoishi na uchumi wake binafsi. Serikali imtengenezee mazingira mepesi ya kiuchumi, sio kuwapa watu wote ajira. Duniani hakuna nchi yote inawapa watu ajira.
Haiwezi kuwapa.
Hata Marekani inayotajwa kuwa imeendelea haiwapi watu wote ajira. Wala wanasiasa wasiitumie mbinu na fikra za kuwadanganya wananchi kwamba serikali fulani inashindwa kutoa ajira, kwa hiyo haifai. Hayo maneno sio sahihi, kwa sababu duniani hakuna serikali inayotoa ajira. Serikali ina wizara na mashirika na haiwezi kuwapa ajira wananchi wote kwa kutumia hayo hizo wizara na mashirika. Isipokuwa serikali inaweza kutengeneza miundombinu rahisi itakayowawezesha wananchi kupata ajira, ima kwa kujiajiri wenyewe au kwa namna nyingine za ziada za ajira. Kwa hiyo mwananchi anatamani kuona fursa. Serikali inatoa fursa za uajiri, serikali inatoa fursa za uchumi ili kuhakikisha mwananchi anajipatia kipato kinachokidhi haja ya maisha yake.